Mama,
Mwenzio amesema hayo yote, wewe huna cha kusema?
mimi nimeshakwambia mama, nyumba yangu, mke wangu, niache.
Wewe bado ni mwanangu.
Wewe unaamini ulichoambiwa?
Hapana kabisa, na ndio maana nikaamua nikuite uniambie.
Sina cha kusema mama, sina.
Sio namna kujenga hiyo mwanangu.
Kujenga nini mama? Mimi nimeanyamazia kwa sababu nizijuazo mimi.
Mark,
Naam mama.
unakumbuka nilikusihi sana mwanangu?
Jua huyu mwanamke nayetaka kumwoa, jua hili balaa niliingialo.
Unakumbuka pia maneno yako?
Mama niache, ninayeoa ni mimi na huyu ndio chaguo langu.
Sasa
Ndio maana nimeamua mniache. Huu ni mzigo wangu mwenyewe.
wakati pia ananifukuza nyumbani kwako,
Nilikwambia ni nyumba yangu, ni mke wangu, niachie.
unajua nakuthamini na ndio maana nakuzungumzisha.
Nafahamu mama. Wewe baki salama. Niache.
Mungu akusaidie mwanangu, Mungu akusaidie.
Morning. Hi.
Ameondoka Lina, ameenda, ameenda huko huko.
Pole dia. Nilipopata meseji yako nikaja moja kwa moja.
I tried sana sana, bado nampenda.
Usiendelee kulia basi. Tulia, utajiumiza.
Nilishaumia na sidhani kama kuna kitu kingine kinaweza kuniumiza zaidi ya hili.
Pole. Utapoa tu. You need time, yatakwisha.
Naumia. Naumia Lina.
Ngoja. Unahitaji kikombe cha kahawa, then let's talk about it. Okay.
Lina, mbona macho yako yamevimba?
Abe? Ah, mimi. Usijali. Itakuwa sikulala vizuri. I'm so sorry.
Usinifiche. Mi ni kama dada yako, tumeshakuwa marafiki.
Hapana. Ila hakuna kitu.
I really wish ningekuwa wewe.
Una maana gani?
Ndoa change. I miss it. Na miss momenti zangu za zamani. Mimi na Mike. Kama kumbukumbu. Na miss maneno mazuri, zawadi na kuhudumiwa. I miss my husband.
Pole dia.
Sijui hata nimekosea wapi au kuharibu wapi. Ghafla akirudi nyumbani ni simu tu, hana muda na mimi, na akirudi hufikia bafuni kabla hata hatujaonana.
Huwa anabadilika. Na uliniambia mwenyewe. Huenda hukumkosea ndo alokosea, utajuaje? Nao ni binadamu, ila binadamu wa ajabu.
Mbona unaongea kama mwenye maumivu?
Nakusaidia tu dada. Vipi kile kikombe cha kahawa?
Vipi?
Poa tu. I miss you.
And I'm so sorry. Can I explain about them?
I don't want to hear about it. Let's be happy. And I trust you very much.
Come.
Mike.
Nini tena?
Huyu ni nani? Kwa nini andike hivyo? Kwa nini lakini?
Tafadhali usipandishe sauti usiku huu ujue.
Sikia nikwambie. Mtu kama hakupendi na ameshachoka, haya ndio matokeo yake. Unaona sasa? Mimi nishachoka, siwezi tena.
Mbona unaenda mbali sana? Sidhani kama uko sahihi sana. Kakosea.
Mimi ndo nakosea, sio? Wewe unapatia. Uko very right, sio? Hivi. Hivi.
Usiruhusu hasira zikutawale. Njia ni kusikilizana na kuongea.
I don't trust you tena. Shapita kiwango. I don't even care what you are going to say.
Unanikosea. Unanikosea. Mimi nimeshakwambia sijui aliandika hivyo, kwa nini unisikilizi?
Sasa tuanza kuandikiana na watu. Mtu yoyote tu.
Lakini mimi mbona sijasema kitu? Ni yeye mwenyewe ndo kaamua kuandika hivyo.
Mtu hawezi kuandika hivyo kama hamna mahusiano. Hawezi. Haya, pokea. Pokea sasa.
Lakini tunaongea Lina.
You see? You see?
Haya, sawa. Amekata. Amekata, si unaona?
Sana. Kila napojaribu kutengeneza ni sababu ya kurudi nilikotoka. Kwa nini lakini? Mbona uko hivyo kwa zamani? Kwani misingi ya uhusiano wetu ni ipi? Kwani tusiendelee na misingi yetu? Umeniumiza Mike. Nimechoka.
Oya, oya.
Ah, usharudi.
Utazani ndo umefika sasa hivi? Network hamna kabisa.
Ah, we acha tu. Ehe, niambie. Na hii
Ukiwa tayari yenyewe inakusubiri.
ah, si unajua mimi na hivi vitu.
Save me the drama, I say. Anyways, ndio hivyo. Niko hapa since then.
You are so calm. Yaani, as if hakuna kilichotokea.
Nina amani. Sikia, I have peace.
Napata kigugumizi kidogo kwenye hili. Ila sina budi.
Kwamba umenifuata kuniomba ushauri, nami niko kwenye hali hii. Nitakupa ushauri gani? Sikiza. Sikiza kwa makini sana. Wanawake ni wazuri sana. Tena ni wabaya sana sana sana. Unavyokuwa mkweli ndivyo anavyozidi kutafuta sababu na kukuhisi kuwa mwongo na kuona unamdanganya. I wish ili ulijue mapema.
Unanikatisha tamaa kabisa.
Ukweli huwa mchungu, lakini sikiliza toka kwa kinywa cha mtu aliye nyikani. Kweli kweli mimi nilikuwa muuni sana tu. Nikaamua kutulia. Nikaamua sasa inatosha. Will be just her. Just her. Hey. Ikawa kinyume. Nikaonekana muuni wa kutupwa.
Lakini mbona hilo liko wazi? Bro, to be honest, you are cheating.
Unachanganya mambo.
Umenikuta tayari napigana na vita yangu.
Nalishachoka. Nikaona cha kufia nini. Nikabwaga manyanga kama mbwai mbwai. Ndicho kilichonifikisha hapa. Du.
Hapo sasa ndipo unapongojea niseme neno la ushauri. Get out of there. What you are trying to do will never happen. She will never give you a chance to tell her true story. Get out of there. What you are trying to do will never happen. She will never give you a chance to tell your true side of the story. Even if you do, she won't believe it.
But why?
Because you are a man. Wewe ni mwanaume na mwanaume ni mwongo, hasa decent kama wewe. Ask me.
I'm confused.
You must be. But you don't have to die because there's a lot to celebrate life with. Drink.
Karibu. Karibu uketi hapo. Well, nakusikiliza. Unajisikiaje?
Nadhani siumwi.
Bwana
Mike.
Mike. Naona mimi ndo nilitakiwa nitoe hiyo conclusion.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Sijui hata nianzie wapi.
Kuwa huru tu.
Okay. Sina nguvu. Sometimes macho hayaoni. Inatokea ghafla. Last time nimeanguka ofisini nikaona nije nicheki malaria.
Nahisi labda bado hujanielewa. Mimi ndo nilitakiwa niseme hivyo.
Ah, nimekosea kweli daktari. Ah, sasa wewe unasemaje?
Ulishawahi kupimwa pressure?
Pressure na umri huu kaka. Ha? Umri huu?
Umeshaanza tena eh?
Nisamehe tu, ndio tulivyo. Umesema pressure?
Yeah, pressure. Pressure inaweza ikampata mtu yeyote yule kulingana na mazingira au afya yake. Wengi wao wanahisi hawana pressure, lakini wanakuja kujigundua kwamba wana pressure baadaye kishakuwa worse. Sijui unajisikiaje?
Kizunguzungu.
Embu.
Itakuwa ajabu.
Usijali, ni hali ya kawaida tu. Inaonyesha una low blood pressure. Pressure yako iko chini sana. Ni 80 kwa 50. Hii iko chini mno, imeshuka sana. Kwa hiyo itabidi tukupumzishe kwa muda kidogo.
Eh?
Usijali sana. Ukishapumzika na pressure kurudi kawaida kidogo, afadhali tutazungumza.
Ngoja.
Usijali, malipo ni baadaye baada ya huduma.
Sio hela. Nimepoteza simu. Mmesema mnanilaza masaa mangapi?
Ni masaa 4 mpaka 4:30. Kisha kuwa sawa na pressure ikisharudi katika hali ya kawaida, nitakuitia nesi, atakupa kitanda na kukutundikia drip.
Asante.
Unaona? Unaona majibu unayotoa? Majibu gani sasa haya? Kama nikosea nikaondoka kwa hasira, si nishaomba msamaha na nikaomba tuanze upya. Mike,
Umemaliza?
unazidi kuchimbia uhusiano chini. Unamaliza wewe mwenyewe. Mimi naomba tutengeneze, tuanze upya.
Tulipotea wapi?
Mambo tu mengi mengi. Lakini nimeshayasamehe yote. Yote kabisa.
Umesamehe nini?
Mbona unanifanya mimi ndo niongee sana? Why?
Wewe ndio ulianzisha hili, lakini nahitaji kujua baadhi ya mambo.
Si hizo message zilizokuwa unatumiana na watu kwaita my love, sijui nini. Ndio zilizokuwa zafanya tuko vizuri, ila zote nimeshazisamehe.
Watu wanasamehewa makosa. Mimi langu lilikuwa lipi?
Kwa hali tu ya kawaida, mtu yoyote yule ukimwelezea alikuwa akitokea hawezi kuelewa sana. But ndio hivyo.
Okay.
Do you still love me?
Yes, I do.
Hiyo inanipa nguvu ya kuendelea. Sasa tunaweza kuanza upya. Because I still love you very much.
Do you trust me?
I want to trust you from now.
What if it's too late?
No. No, why too late?
The other day nilitaka nikwambie kuwa nina low blood pressure. Nilitoka hospitali. Nyaraka ziko pale mezani siku ile umeondoka.
Oh my God. Oh my God. What did I do? What?
So, what if it's too late? Moyo wangu huu umeanza kusimama moja kwa moja na sababu unaijua.
No, don't say that.
Kwa sababu ya kustiri wewe, maneno yako na masimango.
Mike, hug.
Okay.
I love you.
Sio rahisi sana mdogo wangu, sio rahisi kama unaofikiria.
Kwa jinsi tunavyopendana na kuaminiana.
Utasema yote leo. Jibu sio rahisi.
Najua sana umeoa, unapoishi, unapofanya kazi, your favorite drink. Najua kila kitu kuhusu wewe.
Oh. Ehe. Kwa nini una maisha yangu?
No! Stay away. Stay away. Na usinishike na mikono yako michafu.
At least nikwambie kinachonisibu.
I don't care. Umenichefua sana. Sana. I better get some fresh air.
Mike, nakupenda.
Hayupo kabisa.
Umeshazungumza naye?
Azungumze, acheke, atabasamu tena. Na miss kwa kweli.
Sorry. Nisahau kukwambia. Lina, sorry.
No. Naelewa. Just let me know if you need anything.
Umeniitia nini?
Sio kwa ubaya.
Kama ni kuongea na Mike, aende kuongea naye mwenyewe. Mwenzake anakufa, yeye anakazana tu kumuumiza. Wanawake mna roho mbaya sana sometimes. Mike, yani Mike mmoja kati ya wasiokosa. Amemharibu kabisa.
Wala sijakuitia hilo Mark.
Mimi nimesema tu. Kama kuongea naye mimi sifanyi kazi hiyo.
Kwanza asante kwa kurudi nyumbani kwako Mark. It has been long. Nimekukosea sana mume wangu. Sana. Mimi ndo niliruhusu hali hii ikukute. Mimi ni chanzo cha matatizo yote humu ndani. Nimekiri kosa na naomba unisamehe.
Nasikiliza.
Sikuombi urudi nyumbani. Hapana. Ila kama moyo wako uko radhi na uko hapa kwangu, tafadhali tafuta kwenye moyo wako unisamehe na tuwe kama zamani, mume na mke.
Bado nasikiliza.
Nitakwambia jambo, lakini sitaki ile sababu ya wewe kurudi.
Jambo lipi?
Mimi ni mjamzito.
Mja what?
Mjamzito. Miezi 3 sasa.
What?
Well, there aren't many of them, but they make a hell of a lot of noise.
And they turn up week in, week out and make this place a difficult place to come to.
Mike,
Naam.
is there someone else?
Wapi?
Mike,
Naam. Naam.
kuna mtu mwingine kwenye maisha yako?
Jibu lolo litakusaidia nini?
Wewe nijibu tu.
Hapana.
You are lying. Unachokisema na nilivyoviona haviendani.
Umeona nini?
Hukuwahi vile kuwa na msichana yote zaidi yangu. What is going on?
I want to live. Nataka niishi. Natafuta hatua za kuniwezesha kuishi.
You know I can't live without you. Siwezi. Siwezi kuishi bila ya wewe.
You said you could. You said you could. Ukasema umechoka. Ukasema umenichoka.
Zilikuwa ni hasira na nikaomba another chance, nafasi ya kurekebisha makosa yangu.
Maybe too late, Lina. A man once moves on, moves on. Hakuna kurudi nyuma. I am sorry.
See, kuna mtu. Oh my God. Kuna mtu.
Well, there aren't many of them, but they make a hell of a lot of noise and they turn up week Well, there aren't many of them, but they make a hell of a lot of noise and they turn up week in, week out and make this place a difficult place to come to. Plenty of noise now because they sense maybe a fourth straight win. And they
Lina. Lina.
Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina. Lina.
Na hii ndio stori yangu. Labda kwa namna moja au nyingine itakuwa imekusaidia au imekupoteza kabisa. Lengo ilikuwa ni kushare na dunia ili watu wajue. Moyo wangu ulikuwa dhaifu kuishi na mashaka, na shaka ndio linalonimaliza sasa. Lina ameondoka kama sehemu ya somo kwenye maisha yangu na kuniachia moyo unaoning'inia. Mahusiano lazima yawe na pande mbili: heshima, busara, pendo na uaminifu kama nguzo. Uaminifu na kuaminiana ni vitu viwili tofauti. Kama nitaishi, naweza kupata nafasi ya kueleza kilichoendelea baada ya hapa. Kwa sasa mniache kidogo, moyo wangu unaning'inia.